Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Easter Monday, mpenzi mtazamaji, hii hapa Jumatatu ya tarehe 22 mwezi huu wa 4 mwaka 2019, nikukaribishe tena siku nyingine tena hii hapa napokusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Kumbuka leo ni siku ya Jumatatu ya Pasaka, mpenzi mtazamaji, bado wa Tanzania na watu wote duniani wapo katika mapumziko, mpenzi mtazamaji, wanaendelea kumalizia malizia mabaki ya Pasaka. Mpenzi mtazamaji, basi sisi tuendelee na shughuli za kukuletea wewe vichwa vya habari. Mpenzi mtazamaji, najua utakuwa umepumzika nyumbani, basi nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya michezo, burudani na hard news ambazo zimejitokeza siku ya Pasaka ya jana. Basi leo ndo taarifa zake kibao zinakuwa zimemwagika hapa, na kama leo ni Jumatatu, basi tunaanza na gazeti la Jumatatu ile Ijumaa wiki enda Jumatatu ile Ijumaa waga kuna gazeti la Ijumaa wenyewe nakwambia wiki enda. Basi moja kwa moja tuanze nalo ili hapa, mpenzi mtazamaji, wanasemaje hapa katika ukurasa wa mbele kabisa? Wanakwambia sakata la mbunge Msukuma, wasanii hapatoshi bungeni. Anakwambia huku Diamond akisuasua kwa Tanasha, gumzo ndoa za siri. Anakwambia Zari kama lote Zari cheko kama lote, anakwambia azungumzia watoto wa Diamond. Hapo anakwambia Alichoki anika sababu ya ndoa ya siri. Anakwambia Sabi aeleza mapenzi feki yalivyompoteza. Anakwambia Njemba ala Pasaka vibaya. Anakwambia kilichomkuta hapatoshi. Katika habari picha mwenyewe unamuona hapa amepotea, amepokea kipondo heavy wenyewe wanaita. Haya, gazeti la Mwana Sport wanakuambia Simba Yanga noma, anakuambia kinatoka kitu kinaingia kitu. Anakuambia Nkwabi usihofu, mbona huu ubingwa ni wetu kabisa. Anakuambia Lacazette amtolea uvivu Wenger. Anakuambia huko Jangwani mzuka umepanda, Boko wawa wote mjengoni. Mwanaspoti wanakuambia majanga ole mambo mazito, pilau la Pasaka latiwa mchanga. Champion wenyewe anakuambia Yanga wasaka mabeki wawili Rwanda. Anakwambia Niki Buti afukuzwa nyumbani na mkewe. Anakwambia kwisha kazi tusiesenge. Anakwambia tuisenge kimeeleweka. Yanga atoa masharti mawili asaini mkataba. Anakwambia Man United yapotea njia top 4 uso kwa uso na Man City Jumatano. Au Semze Simba tulieni, ubingwa ligi kuu bado wetu. Zahera amwonea huruma Mbelgiji Simba. Pia nakwambia uchaguzi mkuu vigogo kurudishwa Yanga. Ronaldo aweka rekodi duniani, anakwambia Wahispania Man U walalamika kutengwa, Man United yapotea njia top 4. Haya. Twende na gazeti la Bingwa, anakuambia Ajax na safari ya kibishi ligi ya mabingwa Ulaya. Anakuambia Boko awatuliza Simba au Senzi tunaanza upya. Anakuambia Chirwa arejea kuiua Yanga. Anakuambia kubali kipigo. Anakuambia au Senzi tunaanza upya. Pia anakuambia kubali kipigo cha Kagera Sugar, ataka vijana wake wainyoshee Alliance. Anakuambia Zahera aipotezea Azam FC. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia wadhaifu Man United wajaribia wenyewe top 4. Anakuambia Simeone nina bahati mimi sio Morata. Anakuambia Seedorf amng'ata sikio Zidane. Haya, jamvi la habari, twende katika magazeti ya Hard News sasa. Tunakuja na gazeti hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia hifadhi ya Ngorongoro kuendelea kutuliza watalii zaidi. Huyo ni Dr. Manongi. Pia anakuambia kumradhi, hifadhi ya Ngorongoro yaendelea kuvutia sio kutuliza, anakuambia kuvutia watalii zaidi. Huyo Dr. Manongi anakuambia maaskofu Katoliki wanaofeli somo la dini wasiajiriwe. Anakuambia wenye mahitaji watunzwe. Huyo ni Gilila. Anakuambia wananchi wanatakiwa kuenzi muungano. Katika swala la askofu wanaofeli masomo ya dini wasiajiriwa, na kwamba anasema kwamba waiomba serikali isimamie hilo ili kujenga maadili kwa viongozi wa umma. Asema wanashangazwa na viongozi kupenda kuwapa kutumia vitabu vya dini lakini hawatendi matendo mema. Pia anakuambia Dr. Kalemani akutana na makandarasi wa umeme.
Waziri Kairuki awataka wajasiriamali kuchangamkia fursa zilizoko TIC. Ukurasa wa nyuma sasa hapo anakuambia mchekeshaji anakwambia anatarajia kuwa rais Ukraine. Pia anakuambia Maxime kujiamini kupita kiasi kulimponza mnyama. Pia anakuambia Fei Toto ruksa kuivaa Azam FC. Yanga watakiwa kucheza mpira sio maneno. Majira wanakuambia serikali yaagiza mifugo iliyokamatwa kupigwa mnada. Madiwani watibuana det avunja ukimya Simanjiro. Waziri awataka wakandarasi kufanya kazi hadi sikukuu. Maaskofu watema cheche makanisani, wataka viongozi waumini kudumisha amani, wahimiza Magufuli azidi kuombewa. Askofu Almas asema kuhama vyama sio uadui, aonya kuhusu uchaguzi wa mitaa. Anakuambia mabomu yaua watu 200 ibada za Pasaka. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Everton wainyoshea Manchester United, Simba waishtukia Alliance. Habari Leo wao wanasema profesa aeleza jinsi ya kutumia bundi kuua panya waharibifu. Auawa kwa kuchomwa kisu tumboni mkesha wa Pasaka. Wanasema maaskofu wa msifu JPM mahubiri Pasaka. Umi ataja siri mbovu, ataja siri ubovu wa macho. Haya, anakuambia bodi ya taka uagizaji wa pamoja sukari. Anakuambia ubinafsi au ujuaji uliangamiza Serengeti Boys. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia hapa tulicheza vibaya. Huyo ni Ausemze. Anakuambia Cameroon pamoja na Angola, Nigeria pamoja na Guinea AFCON. Sawa. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia wasafirishaji Mlandizi wamlilia Waziri Jafo, 200 wauawa kwenye milipuko Sri Lanka huko. Simba yatua Mwanza ya chimba mkwara. Anakuambia mchungaji CAG Asadi waombwe radhi, asema hakuna mtu taasisi isiyo na udhaifu. Mwananchi JWTZ wagombea ardhi. Anakuambia waraka wa maaskofu waja kwa staili mpya. Anakuambia ukosoaji mwenendo wa serikali, mmomonyoko wa maadili watawala Pasaka. Ukurasa wa nyuma anakuambia Evertona yamdhalilisha Solskjaer, Simba Sport Club ya tua Mwanza ya chimba mkwara. Anakwambia hapa Mtibwa Sugar waishangaa Yanga Sport Club, kocha Serengeti Boys afunguka, Guinea yaungana na Cameroon, Nigeria na Angola. Haya, gazeti la Uhuru wanakuambia auawa akigombea mwanamke na mlinzi wa nyumba ya kulala wageni. Anakuambia kiongozi wa kanisa atoa ya moyoni kuhusu Rais Magufuli. Anakuambia maaskofu watoa maneno mazito, wataka wananchi kujitathmini, kuchunguza na kujipima. Wataja mambo 7 ya kufanyiwa tathmini katika elimu. Anakwambia mlipuko wa mabomu ya waua watu zaidi ya 200 kanisani. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mastaa Simba kikangoni, Zahera awaandalia dozi Yanga. Hapo anakwambia ubingwa wampa mzuka Ronaldo. Twende katika gazeti la Mtanzania wanakwambia kisukari, shinikizo la damu chanzo cha kuugua macho. Anakwambia Juventus watangaza ubingwa Italia. Anakwambia ibada ya Pasaka, maaskofu watuma ujumbe wa amani. Anakwambia mfumo wa elimu wachambuliwa, watoa hadhari. Haya, wanakwambia watu 207 walipuliwa kanisani, walikuwa kwenye ibada ya Pasaka nchini Sri Lanka. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Baba Diamond Chada waachia ngoma nyingine. Anakwambia Kagera Sugar yaishtua Simba. Anakwambia Mirambo awaomba radhi wa Tanzania. Twende katika gazeti la Nipashe wanakwambia agizo la JPM ujenzi wa stendi kaa la moto Njombe. Askofu ataka haki uchaguzi wa mitaa. Anakwambia asema ndio msingi uchaguzi mkuu, wengine waonywa rushwa. Anakwambia ana Henga naamini 50 kwa 50 inawezekana katika uongozi. Halmashauri za bainika kuwaficha wanufaika mikopo elimu ya juu. Anakwambia Majira Majira, gazeti la Majira nakwambia maaskofu watema cheche makanisani, mabomu yaua watu 200 ibada za Pasaka. Gazeti la Mwananchi wao wanakuambia Askofu Amani kutoa haki sawa kwa wote, bajaji ya beba watu wanane kati yao saba wafa ajalini. Anakuambia bodaboda zaua watu 8,000 kwa miaka 10. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia wadau nchini waichambua Serengeti Boys, kipigo cha Kagera Sugar cha mnyima raha au Sems. Mpenzi mtazamaji, hao ndio magazeti ya siku ya leo ya Pasaka, Jumatatu ya Pasaka ya tarehe 22 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Tukutane tena kesho kama kawaida. Asante sana kwa kuwa na mimi.